Hii ni Mifugo Digital. Na hapa nilipo nipo katika chumba chetu ambacho tunakuwa tunatengeneza incubator. Hiki ni chumba ambacho tunakuwa tunafanya matengenezo kwa ajili ya incubator. Na siku kadhaa zilizopita tulikuwa tunajaribu kupima ufanisi wa incubator zetu, kwamba maana saa hizi incubator ziko za aina nyingi, wengine wanatumia incubator ndogo, wengine wanatumia incubator kubwa, lakini walio wengi pia wanakuwa wana maswali mengi ama wanakuwa wanaingia tu hasara kwamba incubator kweli inawaka siku hizo 21, lakini unakuta sasa changamoto inakuja kutokea kwenye vifaranga vilivyoanguliwa. Je, ina uwezo gani wa kuangua vifaranga? Na fakta hizi ambazo kuna fakta nyingi ambazo huwa zinaweza kupelekea mayai yako yasienguliwe, na mojawapo ya fakta inaweza ikawa ni incubator yako. Sasa hapa leo nimekuandalia kipindi ambacho incubator yetu tuliweka mayai. Ukijaribu kufuatilia vipindi vilivyopita katika incubator yetu, tulianza tukatoa mafunzo namna ya kuchagua mayai bora kwa ajili ya utotoreshaji, tukatoa mafunzo hatua mbalimbali za kuandaa incubator yako na namna ya kupanga mayai na namna ya kuwasha incubator yako au namna ya kuseti incubator yako. Kabla sijaendelea, ningependa kukushauri kama wewe ni mpya katika chaneli hii, basi usiache kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata notification ya vipindi vyetu ambavyo vinakuwa vinarushwa. Kila kinapokuwa kinaingia, basi unaweza kupata taarifa kwamba kuna kipindi kipya kinakuwa kimeruka. Na vipindi vyetu ni lazima ujifunze jambo jipya. Kama wewe ni mfugaji, lazima utajifunza jambo jipya kupitia vipindi vyetu. Kwa unaweza ukasubscribe hapo ama ukapitia vipindi vilivyopita ukajifunza mengi zaidi, kwamba kuna vipindi viko vingi. Sasa kwa leo ilikuwa ni siku ya 21 toka tuweke mayai yetu kwenye incubator yetu, na mayai ambayo hayajatotolewa katika incubator yetu ni mayai kama matano, ambayo kama unavyoyaona haya hapa ni mayai matano tu ambayo yamebaki. Kwa kati ya mayai 50 tuliweka mayai machache kwa ajili ya kufanya demonstration kwamba mayai matano ndo yamegoma, na haya bado hatujaelewa factor ni nini. Huenda factor ikawa ni mayai sehemu ambapo tumechukua shambani, au huenda ikawa ndo uwezo wa incubator, lakini tunaamini incubator zetu ni incubator safi na zinafanya vizuri. Sasa leo hapa tulikuwa na zoezi moja ambalo lilikuwa la kuchanja vifaranga wetu chanjo ambayo inaitwa Marex. Chanjo hii huwa inapatikana kwa wale ambao wanafanya tu utotoreshaji wa mayai, inamaanisha kampuni kubwa kubwa kama vile kampuni yetu na kampuni zingine ndio huwa wanakuwa na hii chanjo ambayo ni hii hapa, ambayo ni chanjo ya Marex, kwamba hii ni chanjo ambayo hutolewa siku ya kwanza kifaranga anapokuwa amepatikana. Kwa hiyo hata kama ni vifaranga vyetu kwamba vya demonstration au ni vifaranga vya majaribio kwa ajili ya incubator, lakini tunafanya vitu ambavyo viko katika standard za hali ya juu. Kwa hiyo vifaranga wetu ni wa majaribio ndio, lakini tumewachanja chanjo hii. Na pia ukijaribu kufuatilia kipindi hiki, tutakuelekeza ama tutakupa mafunzo. Vifaranga vimepatikana kama unavyoviona. Sasa ni hatua gani ambayo tunakwenda kuifanya ama hatua gani inafuata sasa? Tumeshawachanja na tushawaweka kwenye brooder kule, na nitakuonyesha brooder yetu iko mahala hapa hapa, ni kwa ajili tu ya kuweza kuwalea, kwa sababu sio vifaranga wengi sana, ni tumeamua kuwaweka mahala hapo ili kuweza kufanyaje, ili kuweza kuwalea, kuwatoa katika hiyo ishu ya joto.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.